Unaendelea kutafuta jibu kwa sababu ulikuwa unategemea ngumu, lakini mimi nakwambia ni rahisi hivi. Suluhisho la kimaisha sio gumu, linaanzia kwenye fikra. Sasa nikisema kwenye kufikiri, kwenye kuwaza, watu wanaona mbona kama hiki kitu kuwaza ni kirahisi. Kirahisi hivyo hivyo, lakini cheki mawazo yako ndio utagundua sio kirahisi kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Yesu ana address fikra kwanza. Anasema kwa lazima sisi kama wana wa ufalme tunapaswa kuwa na mtazamo wa kiufalme kuhusu maisha, kuyatazama maisha kwenye engo ya ufalme wa Mungu na sio kwenye engo ya dunia. Lazima tuyatazame maisha kwa mtazamo wa kiufalme. Ndio maana Yesu sasa anatoa suluhisho, anasema bali badala yake utafuteni kwanza. Maana suluhisho la masumbufu ya maisha, suluhisho la mahitaji ni kuwa na mtazamo wa kiufalme. Utafuteni kwanza, utafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Unajua hapa anaongelea kitu very serious kuhusiana na maisha. Anasema zidisho, kila mtu anakimbizana na maisha kutafuta nini? Kutafuta kuzidishiwa, kutafuta mahitaji. Sasa Yesu anatoa suluhisho ambalo ni kama ni rahisi kiasi kwamba ni rahisi kulioverlook. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Manake maandiko yanaonyesha umuhimu wa vipaumbele vya maisha kwa watoto wa Mungu. Kama hatutageuza vipaumbele vyetu kama watoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo vitaendelea kutusumbua na kututesa. Kuna mahitaji ambayo yataendelea kutusumbua na kututesa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunataka kuvuka hapa, lazima tugeuze namna tunavyofikiri na kuanza kufikiri kwanza ufalme wa Mungu. Vipaumbele vyetu vya maisha viwe ni ufalme. Unajua ni rahisi kusema mimi Mungu namba moja, lakini kiuhalisia watu wengi Mungu sio namba moja. Unataka kujua, ukipata hela unawaza Mungu kwanza? Unawaza Mungu kwanza? Yaani ghafla hapo umepata hela, unaweza kumwaza Mungu kabla hujapata hela. Ukipata hela unawaza Mungu kwanza? Kama ukipata hela uwazi Mungu kwanza, Mungu sio namba moja. Ukipata hela unawaza ufalme kwanza? Unawaza ufalme wa Mungu kwanza? Kama uwazi ufalme wa Mungu kwanza, Mungu sio namba moja. Ukiwa na kila mtu ana mahitaji, umepata hela ghafla, cha kwanza kuwaza nini? Kutatua mahitaji. Cha kwanza kuwaza nini? Tutatue zile kodi. Hakuna shida kulipa zile kodi, lakini unachokiwaza kwanza ndio kinaamua nani wa kwanza kwenye maisha yako. Ukipata hela unawaza Mungu kwanza. Ukipata changamoto kubwa na unajua kuna mtu anaweza kutatua hiyo changamoto, utamwaza Mungu kwanza au yule mtu anaweza kusaidia kutatua changamoto? Utagundua watu wengi kwenye maneno wanasema Mungu kwanza, kwenye uhalisia Mungu sio namba moja. Na hiki ndio kinatakiwa tushughulike nacho. Hiki ndio tunachotakiwa, kwa sababu Biblia inasema utafuteni kwanza, ufikirini kwanza, ufanye kipaumbele chako ni Mungu na ufalme wake. Ukifanya hivyo, mengine yote yatazidishwa, yatakuwa ziada. Maanake kama hatutafanya hivyo, tutaendelea kuwa na changamoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapimaje Mungu kwanza? Ukipata unawaza nini? Ukikosa unawaza nini? Ukipigwa shambulio la afya unawaza nini kwanza? Kadi ya bima, kaka yako ambaye ni daktari, hospitali, una hela ya hospitali. Mungu kwanza. Yeye mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe Mungu kwanza. Maana kila baya unalokutana nalo, nini cha kwanza unafanya? Hicho ndio Mungu wako wa kwanza. Kila zuri unalolipata, nini cha kwanza unawaza? Hicho ndio kipaumbele chako. Naeleweka vizuri watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ili andiko ndicho linachosema. Lakini pia nini ni motive yako? Nini kinakusukuma kwenda kazini kufanya kazi? Fanya bidii ya kazi ni nini? Tuseme ukweli, ni nini? Ni Mungu? Ni ufalme wa Mungu? Kweli kabisa bidii yote hiyo ni kwa sababu ya ufalme? Hamna. Maanake hicho ndio Mungu wako. Biblia inasema, unajua wengi Mungu yumo kwenye mchakato wao, lakini sio kwanza. Mimi naongelea kwanza. Yaani moja ya kitu kinakumotivate kufanya kazi kwa bidii ni kwamba sehemu ya pato langu litumike kwa ajili ya ufalme. Sio wengi. Wewe ni shahidi, sio wengi. Tutakuwa motivated na vingine, familia yangu, mahitaji, nini, ada, hivyo vitu vyote ni vizuri, watu wa Mungu, lakini namba moja ni Mungu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote tazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi naeleweka vizuri? Yeah. Kwa geuza vipaumbele vyako. Geuza vipaumbele vyako. Anza kumweka Mungu kwanza kwenye kila unachofanya. Mungu awe ndio driving force, nguvu inayokuendesha kufanya mambo yako. Awe ni Mungu. Na utagundua kuna vitu vingi sana vya Mungu itakuwa ni rahisi kuvifanya. Ndio maana leo kuna watu yuko tayari kuacha ibada akiitiwa hela. Yuko tayari kuacha ibada akiitiwa hela. Watu wa Mungu, kinachomfanikisha mtu ni nguvu ya roho. Nitaeleza mbele. Ni nguvu ya kiroho ndio inafanikisha hata kwenye shughuli zetu. Kila kitu kina nguvu ya roho, kina ukiroho wake. Hata hela ina ukiroho wake, ina upande wa kiroho. Kwa kama utapuuza nguvu yako ya kiroho kwa sababu ya pesa, umemtoa Mungu kwenye pesa yako. Kuna watu wengi yuko tayari kuacha ibada kwa sababu ya hela, na sio kwa sababu kwamba labda yuko kwenye ajira ambayo ile ajira inamlazimisha kwenda kazini muda wa ibada. Hiyo ni nafuu. Yaani huyu mtu sio kitu ambacho kinamlazimisha, lakini alikuwa anakuja ibadani alafu kuna mtu akampigia hela, I say njoo basi hapa nikupe 200,000. Muda anaenda ibadani. Wengi hawana ujasiri wa kusema ngoja nimalize ibada nitakuja. Hawana ujasiri. Sasa sija kagaidi, anaacha ibada. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Yeah. Sasa nataka tuendelee kidogo mbele. Nimesema fundisho hili lina sehemu kuu mbili. Nilikuwa naweka msingi. Kwa hiyo hiyo ni utangulizi, ni msingi wa kile ambacho tutajifunza mbele. Fundisho hili lina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tutaongelea kwa kina kuhusiana na ufalme, na sehemu ya pili tutaongelea kwa kina kuhusiana na namna sahihi ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo nataka tuanze sehemu ya kwanza kuhusu ufalme, kwa sababu Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Sasa lazima tuelewe huu ufalme wa Mungu ni kitu gani. Kwa nini ufalme? Kwa nini Yesu anasema utafuteni? Na Yesu mwenyewe anasema nimekuja kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ufalme ni kitu gani? Watu wengi hawaelewi ufalme ni nini. Ufalme ni kitu kipana. Nikisema hivi unaweza usinielewe sasa, ila utanielewa vizuri baadaye, sawa? Ufalme ni kitu kipana kuliko wokovu. Wengi wanaelewa wokovu, hawaelewi ufalme. Yesu hakuja tu kuleta wokovu. Yesu alikuja kuleta ufalme wa Mungu duniani. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna wokovu. Wokovu ni mlango wa kuingilia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa wengi wanaishia hapo mlangoni, alafu hawaelewi upana wa ufalme, kwa wanakosa matokeo na faida za ufalme. Kinachomsaidia mtu wa Mungu kwenye engo zote za maisha sio wokovu, ni ufalme. Wokovu utakusaidia maeneo fulani ya maisha, lakini ufalme utaanza kugusa kila eneo la maisha. Sawa? Ndio maana kuna watu wamefanikiwa kiroho lakini hawajafanikiwa kwenye maeneo mengine ya maisha.
Kwa sababu kitakachokufanikisha maeneo, kinachokata cross maeneo yote ya maisha ni ufalme. Kwa wokovu unakuingiza kwenye ufalme, alafu ufalme unakufanikisha kwenye kila eneo la maisha, ulinzi, uchumi, afya na kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameokoka, afya zao ni mbovu. Wokovu hauna shida pale, wala ni ameokoka kabisa, na pale huwezi kuulaumu wokovu. Wokovu ni safi, hata akienda, hata akiuliwa na ile shida ya afya ambayo kimsingi inawezekana ni shambulio tu la nguvu za giza, akifa anaenda mbinguni kabisa. Kuna watu wameokoka, uchumi wao ni mbovu, na hakuna shida na wokovu wake. Huwezi kumjaji mtu wokovu kwa sababu hana hela. Hakuna. Huwezi kumjaji mtu wokovu wake kwa sababu anaumwa. Hapana, anaweza kuwa ni mgonjwa na aokoka kabisa. Huwezi sema kwa sababu ni mgonjwa kwa hiyo huyo hana Mungu. Hapana, ni kanuni mbili tofauti. Kanuni zinazoanza kushughulika na uchumi wako, kanuni zinazoanza kushughulika na afya yako, kanuni zinazoanza kushughulika na ulinzi wako na vitu, kanuni za kiufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu kazi yake kubwa ni kushughulika na roho yako. Roho yako inakuwa salama pale unasema Bwana Yesu, ninakupokea kwa dhati kutoka moyoni, roho yako inakuwa salama 100%. Hata kama ni mgonjwa kwenye mwili, hata kama mwili ukiuawa, bado roho yako itakuwa salama. Kwa natamani tufahamu zaidi kuhusiana na ufalme, na hiki ndicho ambacho nataka kukielezea. Amen. Sasa ili kuelewa ufalme wa Mungu, lazima kuelewa kwanza ufalme kwa ujumla wake, dhana ya ufalme kwa ujumla wake, alafu ndipo itakuwa ni rahisi kuelewa ufalme wa Mungu. Lazima tuielewe vizuri dhana ya ufalme, ndipo itakuwa rahisi kuelewa ufalme wa Mungu. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusiana na ufalme. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusiana na ufalme. Jambo la kwanza la muhimu kufahamu kuhusu ufalme, jambo la kwanza, tunapaswa kufahamu uwepo wa kiutendaji wa falme tatu duniani. Kitu cha kwanza, tunapaswa kufahamu uwepo wa kiutendaji wa falme tatu duniani. Falme tatu duniani. Ufalme wa kwanza unaofanya kazi huku duniani unaitwa ufalme wa dunia. Haya mambo yanafanya kazi, unajua hujui. Nikiwa naelezea ndio utagundua kila siku unapoishi duniani kinachoathiri maisha yako ni ufalme, hata kama ulikuwa hujui. Kwa ufalme wa kwanza unaofanya kazi huku duniani unaitwa ufalme wa dunia, ufalme wa dunia, ufalme wa dunia. Na tunakuwa chini ya ufalme wa dunia kwa kuzaliwa. Sasa naposema ufalme wa dunia ninaongelea nchi, serikali au ufalme. Kwa nchi kama Tanzania tunaongelea serikali ya Tanzania. Tuna ufalme wa dunia tunaiongelea Tanzania. Tanzania ni ufalme. Tanzania ni ufalme. Kwa hiyo sisi kwa kuzaliwa Tanzania, maana yake sisi tuko chini ya nini? Ya ufalme wa Tanzania. Kwa hiyo unagundua haya mambo ya ufalme yanakuathiri wewe kila siku, sababu umekuwa chini ya ufalme wa dunia unaoitwa Tanzania kwa sababu ulizaliwa Tanzania. Ukishazaliwa hapa Tanzania hauwezi kukwepa, wewe ni Mtanzania. Maanake wewe uko chini ya ufalme wa dunia unaoitwa Tanzania, sawa? Lakini aina ya pili ya ufalme nitaelezea kidogo, hii ya kwanza na ya pili pia na ya tatu. Aina ya pili ya ufalme ni ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, na aina ya tatu ni ufalme wa Shetani. Sasa nieleze kidogo ya kwanza. Unajua tunaposema wewe uko chini ya ufalme wa Tanzania au unakuwa chini ya ufalme wa dunia kwa kuzaliwa, kwa mfano wetu ni Tanzania, maana yake ni nini? Hii unajua, hujui, unataka utaki, wewe ni mali ya Tanzania, Wewe ni mali ya serikali. Hivi unajua kwamba mtu ni mali ya serikali? Ndio maana hata mtoto wako sio mali yako. Mtoto wako uliyemzaa sio mali yako. Wewe ni custodian, wewe ni mwangalizi wa mtoto wako. Ndio maana ukiua mtoto wako useme wewe msinisumbue nimeua changu. Utashtakiwa na nani? Na jamhuri. Kosa la kuua mtu anayekushtaki ni serikali, sio ndugu. Ndugu anaweza ukapeleka taarifa mahakamani, lakini wewe utashtakiwa na serikali kwa kumuua mtu, kwa sababu kila aliyezaliwa Tanzania ni mali ya Tanzania, ni mali ya serikali ya Tanzania katika mwili ufalme wako. Kwa wewe na mimi ni mali ya serikali ya Tanzania. Unajua, nikielezea hivi, ukielewa vizuri upande, nikienda kwenye ufalme wa Mungu itakuwa rahisi sana. Watu wengi hawaelewi upande wa ufalme wa Mungu kwa sababu hawaelewi upande huu. Kwa wewe na mimi ni mali ya Tanzania. Ndio maana ukizaliwa unapewa cheti na serikali. Ile cheti cha kuzaliwa ni serikali inakwambia huyu ni mali yetu, tunakupa kamlee mali yetu. Ndio maana serikali inathibitisha kwamba kuna mali yetu imeingia duniani, cheti cha kuzaliwa. Wewe ni mali ya serikali. Na ukitaka kuelewa na kuamini wewe ni mali ya serikali, hata shughuli zako za kila siku zinaathiriwa na serikali. Unajua hujui? Zinaathiriwa na serikali. Si unakumbuka kipindi cha uchaguzi? Serikali ilivyofanya mambo yake. Si uliona wote tuliathirika. Ulikuwa unafikiri tu ni rahisi kutoka kwenda kurudi, una hela, una mkate, una nini, unarudi na ghafla unagundua mambo ni magumu hivi. Ulikuwa unafikiri ni rahisi tu kwenda kujaza mafuta, unashangaa, hey, hivi serikali inaweza ikasababisha una hela na uwezi kujaza mafuta? Hivi serikali inaweza ikasababisha una hela na uwezi kutembea, una miguu na uwezi kutembea? Unajua tulikaa ndani siku 5. Kuna siku kama mbili zilipita hata getini utoki, kwa sababu unasikia zinalia. Hivi kumbe mimi ni mali ya mtu kiasi hiki? Yaani unagundua kumbe mimi ni mali ya serikali kwa kiwango hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake shughuli zetu za kila siku, tunajua hatujui, zinaathiriwa na serikali ya Tanzania. Kwa sababu gani? Sisi ni mali ya serikali ya Tanzania. Hatuwezi kukwepa hiyo. Ndio maana serikali isipojenga ile barabara tutachelewa kufika. Kama mimi naishi Kinyerezi, kama serikali isipojenga hizi barabara zikiwa rafu na mashimo na nini, utashangaa mahali ambapo ningeenda kwa dakika 40 naenda kwa masaa 4. Nilikuwa safarini nilikuwa Kagera, Karagwe. Yule ndugu ambaye alikuwa ananitoa Karagwe kunipeleka Bukoba mjini nipande usafiri, ile barabara ni lami, yeye ni mzee kidogo, anasema miaka ile ya nyuma tulikuwa tunatumia siku 3 kutokea Karagwe kufika Bukoba mjini, siku 3. Mahali ambapo sasa hivi tunaenda kwa masaa 2 au lisali 1.5. Kwa nini walikuwa wanatumia siku 3? Maanake walikuwa wanaathirika na serikali ambapo ilikuwa haijajenga ile barabara. Kwa nini? Kwa sababu wao ni mali ya Tanzania. Na shughuli zako za kila siku, nakwambia ukweli, zinaathirika na serikali ya Tanzania. Nanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maamuzi ya serikali yanakuathiri kwa sababu wewe ni mali ya Tanzania. Kwa hiyo uko chini ya ufalme wa Tanzania. Kwa maamuzi ya serikali yanakuathiri. Ndio maana unaona kama nilivyosema, maamuzi kadhaa yaliyofanyika zile tarehe zile yalituathiri kwa namna moja ama nyingine, yalituathiri. Tukashindwa kumove, tukashindwa.
Ulikuwa ni rahisi tu unafikiri tu unaweza kubrowse, unaweza kuangalia mtandao kokote, ukafikiri ni simu yako, kumbe unamilikiwa rafiki yangu. Siku 5 ulikuwa huwezi kusafi, hamna data, hamna internet. Siku 5. Maamuzi ya nini? Maamuzi ya serikali yanakuathiri. Ndio maana kimsingi ni muhimu sana kanisa kuombea nchi, kwa sababu kuna vitu kama havijatokea unaweza ukahisi kama maisha tu yanaenda. Hayaendi tu. Kuna watu wakiamua vibaya yatasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anayethibitisha kufa ni serikali. Kuzaliwa kwako kunathibitishwa na serikali, kufa kwako kunathibitishwa na serikali. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, kazike mtu bila certificate ya kifo utamfufua. Unazika mtu bila cheti cha kufa. Hauruhusiwi kuzika mpaka serikali iseme mtu wetu amekufa. Hata kama huyo mtu unafikiri ni ndugu yako, ni mtu, mpaka upewe cheti kwamba mtu wetu amekufa, sasa kamzike. Kwa sababu kwa kuzaliwa Tanzania sisi ni mali ya Tanzania. Kwa hiyo aina ya kwanza ya ufalme unaofanya kazi huku duniani ni ufalme wa nini? Wa dunia. Ufalme wa dunia. Ufalme wa dunia. Aina ya pili ya ufalme, nimesema jambo la kwanza la kufahamu kuhusu ufalme ni uwepo na utendaji wa falme tatu. Jambo la kwanza, uwepo na utendaji wa falme tatu. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa dunia. Ufalme wa pili ni ufalme wa Mungu, unafanya kazi huku duniani. Sasa nimeeleza kidogo kuhusiana na ufalme wa Tanzania, umeelewa, si ndio? Na umegundua kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako hauwezi kuvitenganisha na ufalme wa Tanzania, na ni hivyo hivyo kwenye ufalme wa Mungu. Sasa hiyo nitaieleza mbele, lakini ufalme wa tatu, unajua kwenye maandiko kuna kitu Mungu anamwambia Mfalme anaitwa nani? Nebukadnezar nafikiri. Kwa Danieli 4:16, Danieli 4:26 anasema kwa kuwa wakiamuru kukiacha kisiki cha shina lake, na ufalme wako utakuwa imara baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Anamwambia hivi, anaitwa Nebukadnezar. Aliota ndoto kimsingi inaonyesha mti na nini, na ile ndoto ilikuwa ina maana ya kwamba baada ya muda ataenda porini, atakaa kwa miaka 7, alafu baadaye atarudi. Sasa Daniel anamtafsiria ndoto, anasema ufalme wako wa huku duniani, kwa sababu alikuwa ni mfalme wa dunia, utakuwa imara baada ya wewe kujua mbingu ndizo zinazotawala. Maana yake baada ya wewe kujua kuna ufalme mwingine wa Mungu ambao unatawala huku duniani. Kwa kutokea kwenye andiko hili unagundua aina ya pili ya ufalme unaofanya kazi huku duniani ni ufalme wa Mungu. Amen. Ufalme wa nani? Wa Mungu. Aina ya tatu ya ufalme unaofanya kazi huku duniani ni ufalme wa Shetani. Uwepo wa falme tatu duniani. Kwanza ni ufalme wa dunia kwa maana ya Tanzania. Pili, kwa sisi tulioko Tanzania. Ya pili ni ufalme wa Mungu unafanya kazi, hii nitaeleza mbele. Ya tatu ni ufalme wa Shetani. Amen. Ufalme wa Shetani. Mfano mzuri wa ufalme wa Shetani unavyofanya kazi duniani. Mfano mzuri ni mfano ule wa tuliosoma hapo nyuma, sawa, wa Uajemi. Unaona ufalme wa dunia unaitwa Uajemi, mfalme wa dunia anaitwa Koreshi, alafu mfalme wa kiroho anaitwa mkuu wa ufalme, alafu anaitwa na wafalme. Manake Uajemi kama nchi au kama eneo la kijiografia lilikuwa lina mtawala kwenye eneo hilo hilo la kijiografia. Kwenye kila eneo la kijiografia mwilini kuna mtawala wa kiroho. Kila ufalme wa dunia. Hii unajua hujui, una ufalme nyuma yake. Kila serikali ina nguvu ya ufalme wa kiroho nyuma yake. Kila serikali ikiwemo na ya Tanzania.
Kila serikali ina nguvu ya ufalme wa kiroho nyuma yake. Kwa hiyo anapoenda kuketi rais wa nchi au mfalme wa nchi, kuna kiti cha kiroho pia kinatawala lile eneo, na akiketi kile kiti ndio kinamuinfluence kufanya maamuzi. Ndio maana kuna watu kabla hajashika nafasi ni mtu mzuri, akishika nafasi unasema kaingiwa na nini? Kaingiwa na nguvu inayotawala lile eneo. Kama hana Mungu ataingiwa. Na kama ni nguvu ya giza inatawala nchi, maana yake akikalia kiongozi, mtawala wa nchi ni nguvu ya giza kabisa, nakwambia kabisa. Na maamuzi mengi yanayofanyika ni maamuzi ya giza, ya nguvu za giza kabisa, yana muinfluence. Yanafanyika maamuzi ya nguvu za giza, lakini hayataonekana ya nguvu za giza, yataonekana ya kisiasa. Ngoja nikupe mfano wa kimaandiko. Alikuwa anatawala Misri ni miungu ya Misri na shetani, sio Farao. Farao alikuwa kwenye kiti, miungu ilikuwa ndio inatawala. Miungu ya Misri, ufalme wa giza wa shetani Misri, ukagundua, ukasoma alama za nyakati na majira, ukagundua kuna mtu anakuja kuzaliwa mbele ambaye atawatoa Israeli utumwani, anaitwa Musa. Taarifa ikapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Taarifa ikaenda kwa mtawala Farao kama jambo la kisiasa. Angalia maandiko yanavyosema. Farao akakaa na timu yake akasema, hawa Israeli wanazaliana kwa kasi sana, kwa hiyo hawa, ipo siku kuna adui yetu atakuja kutushambulia, wataungana naye, alafu watakuwa kinyume na sisi, wataichukua nchi yetu. Kwa hiyo tuwatendee kwa akili. Sijui kama unaelewa. Mkutano wa kisiasa una implement agenda ya kiroho. Tuwatendee kwa akili. Tuwatendeeje? Tuongee na wakunga, wazalishaji, watoto wa kiume wanapozaliwa wawaue, ili tuue uzao wa kiume. Shetani ameona kuna mtoto wa kiume anakuja ambaye atakuwa ni mkombozi wa Israeli. Ameleta wazo la kisiasa, ni kama ni la hekima ya kisiasa. Wale wakunga wakashindwa, wakasema hatuwezi kufanya hivyo na nini, tunafahamu hiyo story. Baadaye wakasema sasa kila mtoto mwenye pungufu ya miezi 3 atupwe ziwani, atupwe kwenye mto. Na ndio unaona katika msimu huo huo anazaliwa Musa, na tunajua Musa akatengenezewa kisafina na vitu kama hivyo. Baadaye tunaona Musa ndio mkombozi wa Israeli. Kwa hiyo nagundua lile wazo la kisiasa lilikuwa ni wazo la yule alikuwa anatawala ile nafasi ya kisiasa kiroho, na alikuwa anampinga nani? Musa. Ndio maana ninasema kila ufalme, kila serikali ina nguvu ya ufalme wa kiroho nyuma yake, na kila mamlaka iliyoko kwenye serikali ina influence ya mamlaka ya kiroho, ina namna inaathiriwa na mamlaka ya kiroho. Na ukifuatilia vizuri utagundua ni rahisi kujua kama hiyo mamlaka, hiyo serikali ni nani anaiongoza kiroho. Ni rahisi kujua ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mfuatiliaji mzuri. Kuna baadhi ya matukio hayatakuja kama ya kiroho, yatakuja kama ya kisiasa, lakini ni ya kiroho. Kuna baadhi ya matukio ni ya kiroho. Mikutano, kwa mfano, labda mwanasiasa anafanya mkutano na waganga wa kienyeji. Kuna connection gani mkutano na waganga wa kienyeji? Waganga wa kienyeji ni watu wa kiroho.
Waganga wa kienyeji ni wachawi, ni watu wa kiroho, ni watu wa kiroho. Kuna muunganiko gani? Na sio tu waganga wa kienyeji, hata mikutano mingine ya wanasiasa na wachungaji. Watu wa Mungu, tuwe macho. Ni kwa vile tu mna rekodi na shindwa kuongea vitu vingine kwa undani. Weka pause. Kila ufalme wa dunia una ufalme wa kiroho nyuma yake. Kila ufalme wa dunia, ikiwemo Tanzania, Kenya, kote. Na ule ufalme wa kiroho una nguvu juu ya mfalme wa hapo. Una nguvu. Una nguvu wa kuingiza mawazo fulani. Kama huyu mtu hana Mungu, mawazo fulani, ideas fulani mbovu. Una nguvu wa kufanya discussions ambazo zitaleta uovu. Unashangaa tu conclusion ya mkutano, piga marufuku ibada. Hiyo ni spiritual. Hiyo sio kitu ya kimwili. Hakuna nguvu ya kimwili itaamua kuzuia ibada. Hamna. Ni nguvu ya kiroho inafanya kazi, hata kama sababu zinatumika ni za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka mzuri? Au zuia labda mikesha, au zuia hivi. Hiyo ni nguvu ya kiroho iko kazini. Jambo la tatu, nimesema jambo la kwanza ni uwepo wa utendaji wa falme tatu duniani: ufalme wa dunia, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Lakini jambo la pili, kila serikali ina influence ya kiroho, ina nguvu ya kiroho nyuma yake. Jambo la tatu, kila mwanadamu anatumika chini ya falme mbili. Kila mwanadamu anatumika chini ya falme mbili. Hii ni pamoja na wewe, ni pamoja na mimi. Sawa? Kuna zile falme tatu nimesema, si ndio? Ufalme wa dunia, ufalme wa mbingu wa Mungu na ufalme wa shetani. Kila mwanadamu anatumika chini ya falme mbili. Hakuna neutral huku duniani. Yaani mimi siko kwa Mungu, mimi siko kwa shetani. Yaani mimi nipo tu. Amnaga nipo tu. Kama uko kwa Mungu serious, na kuhakikishia uko kwa shetani bila kujua. Either uko kwa Mungu serious au uko kwa shetani bila kujua au kwa kujua. Kila mwanadamu anatumika chini ya falme mbili. Ufalme wa kwanza ni ufalme wako wa kuzaliwa. Unataka utaki, unatumika chini ya Tanzania. Unataka utaki, wewe ni unatumika chini ya ufalme wa Tanzania. Ndio maana unalipa kodi. Unataka utaki, unalipa kodi wewe. Sasa sijai kupeleka kodi TRA. Ile pipi ulionunua shilingi 500, kuna shilingi ngapi? 90 ilienda TRA. Maji unayonunua shilingi 1000, kuna shilingi 180 inaenda TRA. Kwa hiyo unautumikia ufalme wa Tanzania. Unataka utaki, maadamu unaishi Tanzania unautumikia ufalme wa Tanzania. Na baada ya huo kuna wa pili yake, aidha wa Mungu au wa shetani. Unataka utaki, hamna neutral ground, hamna neutral. Kila mtu duniani kwa kujua au kwa kutokujua, kuna nguvu ya kiroho inamwathiri. Kwa kujua au kutokujua, kazi zako zinaathiriwa na nguvu ya kiroho. Kwa kujua au kutokujua. Ni kama vile kazi zako zinavyoathiriwa na serikali ya Tanzania. Hawezi kupinga. Nimetoa mifano kadhaa, si ndio? Maanake hauwezi kupinga athari positive au negative, athari chanya au hasi kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma ninayofanya, kwenye shughuli zangu. Siwezi kupinga athari. Kuna semina niliziahirisha kwa sababu ya hizo tarehe za baada ya uchaguzi. Siwezi kupinga. Kuna vitu vingine inawezekana vikaahirishwa kwa sababu ya vitu vilivyoko mbele. Hatuwezi kupinga, kwa sababu kila mtu duniani Kwa kujua au kutokujua, kuna nguvu ya serikali aliyozaliwa na, lakini pia kuna na nguvu ya kiroho. Kazi zako unajua haujui, kuna kitu cha kiroho kinaziathiri. Ndio maana kuna wakati unafanya kila unachofikiri ni sahihi kufanyika, ukitegemea matokeo fulani, na hayo matokeo hayaji. Unasema yani kikawaida, yani ukifanya hivi lazima upate hivi, mbona hujapata hivi? Maana kuna factor, kuna external factor ambayo haijaleta hayo matokeo. Unaweza ukafanya interview. Mimi nimewahi kufanya interview mahali fulani. Ukitaka kujua maisha ni ya kiroho, kuna wakati mimi nimefanya interview. Sasa nilifanya ile interview, nilikuwa najua kabisa Mungu ameshanizuia kufanya kazi, yani kufanya kazi ya ajira, nilikuwa najua, lakini nikalazimisha kwenda kufanya interview. Tena ilitokea mahali pawili. Sehemu ya kwanza, Mungu najua kabisa kwamba mimi sasa hivi nimeshatoka kazini na natakiwa kumtumikia Mungu full time, lakini ikatokea nafasi ya kazi, mtu alinipigia kwa sababu alikuwa anajua nilipokuwa nafanya, nikakubali wakati najua sitakiwi, nikaenda na kufanya interview. Unajua nilikosa kazi kwa nini? Yule mtu anasema yani umefanya interview vizuri kiasi kwamba unaonekana hauhitaji kazi. Hiyo ni sababu ya kumnyima mtu kazi. Kilichozuia nini? Nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho. Inasema huyu hatakiwi kuingia hapo, aingie hapo. Nguvu ya kiroho. Na kuna vitu unashangaa kila kitu umefanya inavyotakiwa kufanyika, alafu haupati matokeo. Unajiuliza, kwani mbona kama yule alifanya kila kitu hivi akapata matokeo? Nguvu ya kiroho. Lazima uishi ukiwa na ufahamu huu. Wewe unaathiriwa na nguvu mbili. Kila mtu duniani anaathiriwa na nguvu mbili: ufalme aliozaliwa na nguvu ya kiroho. Kwa hiyo biashara yako kuna namna, kuna wakati mwingine sio bidii, umeshafanya bidii sana wewe. Kuna hasara nyingine, mimi nakwambia sasa, sio zote, kuna nyingine za kizembe, management tu ya hela, uzembe. Lakini kuna zingine umefanya kila kinachotakiwa, kimegoma. Kuna familia zetu wakati mwingine kinachoathiri ni nguvu ya kiroho. Kuna magonjwa, usije ukafikiri kila ugonjwa tu ni wa kidaktari. Kuna vifo vingine vinatokea hata daktari mwenyewe anasema, yani kwa kweli hatujui kwa nini amekufa. Yani ukiangalia ugonjwa aliokuwa nao haukuwa wa kumuua, yani na treatment aliyokuwa anapata tulikuwa tu tunajua ata improve, ata improve, atapona. Amekufa, hatujui. Kuna nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi kama watu wa roho lazima tuwe na ufahamu huu kwenye kazi, kwenye biashara na kwenye kila tunachofanya. Sasa bahati mbaya ni hii, nitumie neno la Kizungu, by default, nguvu ya kiroho nyuma ya dunia hii sio nguvu ya Mungu. Namaanisha nini? Yaani kama ukiamua kuwa neutral, hutaki kuwa serious na Mungu, alafu hutaki kuwa serious na shetani, hautajikuta umeathiriwa na nguvu ya Mungu hata kama umeokoka. Ukiamua kutofanya juhudi za makusudi za kuanza kuathiriwa na nguvu ya Mungu, kitakachokuathiri ni nguvu za giza, nguvu ya shetani. Yaani nguvu ya Mungu, utendaji wa Mungu, ufalme wa Mungu haumwathiri mtu kwa bahati mbaya. Hiyo ni lugha nzuri. Yaani hautapata matokeo ya ufalme wa Mungu kwa bahati mbaya au bahati nzuri. Ufalme wa Mungu haufanyi kazi kwa bahati, ila ufalme wa giza unafanya kazi kwa bahati. Yaani iko hivi, Mungu hataingilia maisha yako bila ruhusa yako. Shetani hahitaji ruhusa yako kuingilia maisha yako. Kwa hiyo lazima kuwe na juhudi za kimakusudi za kumtaka Mungu ili kuona Mungu akitenda kwenye maisha yetu.
Lakini uhitaji juhudi yoyote ya makusudi ya kutaka shetani atende kwenye maisha yako. Uhitaji juhudi yoyote pepo likuingie. Unahitaji kuacha mlango wazi. Umekaa na hasira muda mrefu, umelala nayo, umekaa na likinyongo lichuki, unapita barabarani, inawezekana kama kuna pepo lilitolewa mahali halina pa kukaa, linatafuta tafuta, likaona anali hasira la kutosha, limeingia. Uhitaji juhudi yote pepo akuingie. Maanake usipoamua kuwa na Mungu utakuwa na shetani. Usipofanya juhudi ya kuwa na Mungu utakuwa na shetani. Usipofanya juhudi ya Mungu, ufalme wa Mungu kuathiri biashara yako, biashara yako itakuwa inapigwa na adui kila siku. Na umeokoka. Kwa sababu ufalme wa Mungu haufanyi kazi kwa mtu by default. Yaani kwamba umekaa tu, Mungu akipenda nitafanikiwa, Mungu asipopenda itakuwaje sasa? Nakwambia utafikiri Mungu hapendi siku zote. Mungu akipenda nitaishi, Mungu asipopenda nitakufa tu. Nakwambia utakufa hata kama Mungu hapendi. Ufa. Ufalme wa Mungu haufanyi kazi. Na Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu. Maana yake ukiamua kuwa mvivu, rafiki yangu, huwezi pata ufalme wa Mungu. Mambo ya ufalme wa Mungu hayapatikani kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana wa kwanza 5:19, anasema nasi tunajua kuwa sisi ni watoto wa Mungu, lakini dunia yote yakaa katika yule mwovu. Unajua maana na dunia yote? Tunaishi kwenye dunia ambayo mifumo yake inamilikiwa na mwovu. Sisi sio wa dunia hii, lakini dunia tunayoishi inamilikiwa na mwovu. Biblia inasema nasi twajua kuwa, Yohana wa kwanza 5:19, twajua kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote, dunia yote inakaa katika yule mwovu. Wewe utakaa kipande gani cha dunia ambacho hakina mwovu? Hakuna kipande cha dunia hakina mwovu. Ndio maana maandiko yanasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Maanake ufalme unaotawala huku duniani, kama hatutaulazimisha ufalme wa Mungu kutawala, ni ufalme wa dunia, ni ufalme wa giza, na dunia yote yakaa katika ule mwovu. Ndio maana Yesu wakati anawaombea wanafunzi wake akawaambia wao si wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Maanake sisi sio hapa duniani. Kwa nini sio hapa duniani? Kwa sababu hii dunia sio ya, inamilikiwa na adui. Inamilikiwa na adui. Lakini akasema hivi, uwalinde na yule mwovu. Anasema wao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa maana yake wameokoka, wamekuwa sio wa ulimwengu huu. Ila anasema siombi watoe ulimwenguni. Maana kama bila lile ombi la Yesu ingekuwa tukiokoka tunakufa. Kwa sababu ukishaokoka tu wewe sio wa dunia hii. Maana yake dunia inaanza kuwa kinyume na wewe. Ndio maana kuna wengine biashara yake ilikuwa inaenda vizuri mpaka siku alipookoka. Anasema kwani wokovu ndio unaleta matatizo? Wokovu hauleti matatizo. Wokovu unakuingiza kwenye ufalme mwingine ambao ufalme ni kinyume na ufalme wa dunia. Kwa automatically ufalme wa ufalme wa shetani ambao unatawala dunia, automatically utaanza kukupinga. Sasa lazima na wewe uwekeze kwenye ufalme wako. Nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu. Tafsiri nyingine inasema wenye vurugu, violence, wenye vurugu. Watu wa Mungu, mambo ya Mungu sio ya kusubiri yatokee. Mambo ya Mungu ni ya kuyalazimisha yatokee. Afya sio ya kusubiri Mungu akipenda ataniponya, Mungu asipopenda sasa nitafanyaje? Sasa nakwambia utaendelea kuteseka na magonjwa ukisubiri Mungu apende. Mungu alishapenda miaka 2000 iliyopita. Mungu hatapenda upya. Mungu alishapenda, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kwa kiwango cha mwisho akamtoa Yesu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Na wakati anamtoa Yesu ndio akasema na kwa kupigwa kwake mliponywa. Mungu hatakuja aponye tena. Mungu alishaponya miaka 2000. Mungu alishapenda upone. Mungu alishapenda ufanikiwe. Wewe kama mwana wa ufalme, Biblia inasema siku za Yohana, siku hizi za mwisho ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Nenda nyang'anya, ng'ang'ania, usubiri mapenzi ya Mungu. Ni ngumu kumeza. Usikae unasubiri mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yako kwenye maandiko. Yadai mapenzi ya Mungu, udai ufalme wa Mungu uanze kufanya kazi kwenye maisha yako. Unaweza ukasubiri hadi unakufa. Nenda subiri hadi unakufa. Wangapi wamekufa wanasubiri Mungu apende, wakati Mungu alishapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata Yesu, shetani anamwambia nitakupa milki yote, nitakupa milki yote. Yesu hajapinga. Anasema utanipaje milki yote wakati sio yako? Yesu hajapinga. Maana yake kuna vitu viko mikononi mwa adui, lazima tuvichukue kwa nguvu, lazima tuvinyang'anye. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kitu ambacho Adamu alifanya, Adamu alipokosea alimpa adui umiliki ambao ulikuwa amepewa na Mungu. Kwa alihand over kwa shetani umiliki. Nataka kunielewa ninachosema? Nenda kachimbe madini bila Mungu, bila shetani, kama utapata. Wachimba madini wananielewa. Kama akiwepo mchimba madini hapa anaweza kunielewa vizuri. Nenda kajihusishe kwenye biashara ya kuchimba madini, huna Mungu wa kweli na wala huna shetani, uko neutral. Haupati. Haupati. Kwa nini? Vitu vinamilikiwa. Ili uvimiliki lazima umtoe mmiliki ili umiliki wewe. Kile unachokitafuta kuna anayekimiliki. Kile unachokitafuta kuna anayekimiliki. Hii dunia ni ya ufalme. Ufalme maana yake ni miliki. Mfalme maana yake anamiliki eneo la kijiografia. Kwa maana yake kila unachokitaka huku duniani kuna anayekimiliki. Kwa lazima na wewe uchukue umiliki wako kama mtoto wa Mungu. Alafu umiliki miliki zako. Amen. Mungu aliwaambia Israeli, nimewapa Kanaani. Si ndivyo alisema? Ehe, wale wasoma maandiko waliingia tu, Kanaani tushapewa, waliingia wanarukaruka. Unashangaa kila ambako walitakiwa kumiliki walipigana. Na ndio maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Amen. Lazima uwe violent, uwe na nguvu. Omba, funga, ng'ang'ana. Ufalme wa Mungu haupatikani kwa kuhurumiwa. Nimeshaomba siku tatu hivi, unajihurumia. Ufalme wa Mungu haupatikani kwa kujihurumia au kwa kuhurumiwa hurumiwa. Unataka uhurumiwe, jamani, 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 pole. Haupatikani kwa kuambiwa pole, unapatikana kwa nguvu. Umeomba haijatokea, omba zaidi, weka na mifungo, funga kavu, lazimisha. Umeamini haijatokea, endelea kuamini. Umeombewa haijapona, omba tena, jiombee. Umejiombea haijapona, endelea zaidi kuamini. Usikubali tu labda Mungu amekusudia nitakufa. Utakufa kweli? Na sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi tumeelewana vizuri. Kesho tutaanzia hapa alafu tutaendelea. Nimezidisha dakika 3. Funika macho yako umshukuru Mungu.